Haujapika?
Sijapika ndio. Kama unataka chakula mlete mwanamke wako aje akupikie. Siwezi mimi nikapika chakula ukaenda kukitumikia kwa mtu mwingine.
Mke wangu. Mbona unajibu hivyo? Eh? Alafu mbona tu mimi nakuuliza kistaarabu afu unajibu very awkward kiasi hicho? Yaani unajibu tu unapojisikia. Shida ni? Au bado una hasira na maneno ya jana usiku?
Kwa akili yako yale maneno ulioniambia jana ulitaka nifurahishe, ulifikiri nimefurahi, nimeenjoy, eh? Au yalinifanya nilale usiku kucha nalia?
Mke wangu. By the way, mimi sikumaanisha hivyo unavyofikiria wewe. And it was not my intention. Halafu kwa maisha gani tulionayo? Ama kwa maisha gani nilionayo mimi? Mpaka nikaongeze mwanamke mwingine. Ili nigundue nini? Ili nipate nini? Kwa faida ipi? Halafu kwa maisha gani sisi tulionayo? Haya maisha kuungaunga. Haya maisha tiatia maji haya nyonde nyonde mbuzi kumchuna. Serious. Na love, yani siwezi kwenda kuongeza shida nyingine.
Wewe jitetee unavyoweza. Kadri unavyoweza, wewe jitetee unavyoweza mwenyewe. Lakini mimi chakula sijapika na chakula hakuna.
Galatia ni mume mwenye wake watatu, alitaka amani, akadhani upendo utatatu. Wa kwanza anajifanya malkia wa nyumba, wa pili ana wivu kama moto wa jua.
Ehe, afadhali nimekuona. Nilikuwa nakuja huko huko. Kwa nini umemshauri babangu kuoa mwanamke mwingine? Namliza hadi mamangu. Nakuuliza wewe baba mwenye tamaa, mwenye wanawake wengi, wanaume wenzio wawe nini? Nijibu.
Fort. Hebu kuwa na heshima. Ni maneno gani yanaongea mbele yangu?
Nicheke kwa Kiingereza mimi. Fort. Unataka kuheshimiwa wakati wewe wenyewe umeshindwa kujiheshimu. Unakusanya wanawake kama kituo cha kulelea wajane. Sikia, ole wako babangu awe mwanamke mwingine, amlize mama yangu kwa sababu yako wewe. Nitakacho.